Nchini imekuwa ikiendelea kukua kwa kasi na mapato yatokanayo na utalii yameongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 823 kwa mwaka 2005 na kufikia bilioni 2 kwa mwaka 2014. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Waziri wa Maliasili na Utalii Lazaro Nyalandu amesema hayo katika hotuba yake iliyosomwa kwa niaba yake na naibu waziri wa Maliasili na Utalii Mahmudi Mgimwa wakati alipokuwa akizindua bodi ya ushauri ya wakala wa Chuo cha Taifa cha Utalii, ambapo amesema mapato yatokanayo na utalii yameongezeka kutokana na kukua kwa sekta hiyo hapa nchini. Amesema kutokana na kukua kwa sekta hiyo, juhudi kubwa inayofanywa na serikali ni kuzidi kuwajengea vijana uwezo katika kutoa mafunzo ya kuimarisha vyuo vya utalii kikiwepo Chuo cha Taifa cha Utalii.
Tegemeo letu kubwa katika utoaji wa huduma kwa watalii katika ngazi zote liko katika chuo hiki. Kusudio la wizara ni kuhakikisha kuwa watalii wanaotembelea nchi yetu wanapata huduma nzuri zinazolingana na gharama waliotumia, value for money.
Katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Adelhem Meru amesema chuo hicho ni kioo cha kumulika na kuongoza watalii hapa nchini kwa sababu muda wote wahitimu ndio wanaokuwa na watalii, hivyo serikali kupitia wizara itaendelea kukiendeleza.
Chuo hiki ni muhimu sana katika sekta ya utalii katika nchi yetu kwa sababu ndicho kioo cha kumulika na kuwaongoza watalii. Kinatoa hitimu ambao muda wote wanakuwa moja kwa moja katika mahusiano na watalii wetu, na kwa hivi ni chuo ambacho inabidi tukiangalie kwa macho mazuri zaidi.
Naye mwenyekiti wa bodi hiyo Benedetta Ndunguru amesema bodi yake itafanya kazi kwa mujibu wa taratibu zake kukidhi mahitaji ya kitaaluma katika sekta hiyo, huku mtendaji mkuu wa chuo hicho akielezea ongezeko la udahili katika kipindi hiki cha mwaka 2015 na 16.
Napenda kukuhakikishia yale majukumu uliyo yaorodhesha, lakini na pengine kuna yako mengine ambayo umeyazungumzia kwamba bodi yetu tutajitahidi sana tukishirikiana na uongozi kuweza kuyatekeleza kwa kile kiasi ambacho jamii nzima ya Tanzania inategemea na wale watalii ambao wanaitegemea.
Chuo hicho pia kina kampasi Temeke jijini Dar es Salaam na Arusha, na bodi iliyokuwepo ilimaliza muda wake Julai mwaka jana. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Mkoani Ruvuma.